Mpenzi mtazamaji wa UMG Digital popote pale ulipo, karibu katika Romantic Chamber. Leo ni Alhamis ya tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2023. Karibu. Mada ya siku ya leo inaenda kwa jina la uchumi na mahusiano. Namna gani mahusiano yanaweza yakalink na uchumi, lakini pia ni kwa namna gani uchumi unaweza ukalink na mahusiano. Niko na madam, lakini pia niko na Mr. Kushoto nipo na
Flora Bartolomayo.
huyu ni Flora Bartolomayo, lakini unaweza ukamuita Madam Flora popote utakapokutana naye. Lakini upande wangu wa kushoto, upande huu nipo na bwana
Godfrey Sanga.
Godfrey Sanga ambaye nitaungana naye katika uchambuzi au ambaye nitaungana naye katika kupitapita kwenye vile vipengele maalum sana ndani ya mada yetu pendwa ya uchumi na mahusiano. Moja kwa moja tukiweza kuanza, ni lazima tutambue kwanza nini maana ya mahusiano. Madam Flora, unaelewa nini unapozungumzia mahusiano?
Asante sana Prosper. Mimi ninavyofahamu maana ya mahusiano ni jambo kwanza la psychology. Ni jambo la psychology ambalo linahusisha fikra pamoja na hisia. Kwa hiyo tunapozungumzia mahusiano kwanza lazima ni swala ambalo linakuja ni fikra pamoja na hisia. Na hisia ambalo linaambatanisha na taasisi au watu, baina ya taasisi au watu wawili.
Hayo ni maelezo ya Madam Flora. Kwako Mr. Romantic, nini maana ya mahusiano?
Naweza nikaunga mkono yale ambayo amezungumza, lakini kwa faida ya mtazamaji anayefuatilia kipindi hivi sasa, mahusiano yanaweza kutafsiriwa pia kwa namna nyingi. Naweza kusema kwamba ni matokeo ya ukaribu baina ya mtu na mtu, jamii na jamii, taasisi na taasisi. Hayo ndio tunaweza kuambatanisha na kutafsiri neno mahusiano.
Sawa sawa. Moja kwa moja ningependa mpenzi mtazamaji aweze kufahamu kwamba kwa siku ya leo tutaenda kuchambua kiundani zaidi mahusiano ya kiuchumba yana link vipi na uchumi. Na jamii kubwa sana ya vijana ambao hawajafika kwenye ndoa, tuzungumzie sasa mahusiano ya uchumba yana link vipi na masuala ya uchumi, ili kuweza kuondoa ile fikra ambayo ni potofu ya kuamini kwamba mahusiano ya uchumba yanaweza yakabase kwenye starehe peke yake. Sasa kabla hatujafika huko, Mr. and Mrs. Romantic, tujue nini maana ya mahusiano na uchumi, hivi vitu vina link vipi?
Kwanza kwenye mahusiano kuna kitu kinaitwa kutegemeana na kusaidiana. Kwa hiyo tunavyozungumzia uchumi pia lazima hivyo vitu vyote viingie hapo, kwamba labda mke anakuwa anafanya kazi ili kulinki mahusiano yao yakae sawa
Kwamba wao waweze kuwa strong katika masuala ya kiuchumi.
ya kiuchumi.
Na masuala ya kiuchumi hapo tunazungumzia vitu vingi sana. But point pia inaweza ikawa ni masuala ya fedha, masuala ya kibiashara, hayo yote yana link katika masuala ya kiuchumi, si ndio maana yake?
Yeah.
Naweza nikasema kwamba mahusiano yoyote yanahitaji uchumi mzuri. Pasipo uchumi mzuri hakuna tena mahusiano ya uaminifu, na uaminifu unaingia kwa sababu uchumi uko vizuri. Sasa tunakuja kuangalia kwamba ni kwa nini mahusiano katika uchumi au uchumi katika mahusiano. Hapa tunakuja kuona kwamba kwa uhalisia hivi sasa, ili mahusiano yoyote yaonekane kuwa mahusiano, lazima yashibishwe na kitu kinachoitwa fedha. Wawili hawa wanapokuwa na jitihada nzuri za kifedha, hapa utaona ukaribu wa namna moja ama nyingine ambao unatutafsiria kwamba hawa mahusiano yao yameshiba. Ina maana kama hakuna uchumi mzuri, ina maana tutapata uhalisia wa kujua kwamba hakuna mahusiano. Kwa mahusiano katika uchumi tunapata kujua kwamba fedha inahusika kwa asilimia kubwa, iwe kwa mtu mmoja ama wote, au mmoja kumsapoti mwingine ama wote kusapotiana, kuwezeshana katika uchumi.
Sema kwamba au unataka kuiaminisha jamii bila ya uwepo wa fedha hakuna mahusiano.
Wa fedha.
Katika maisha ya sasa hivi, tukija kwa sasa hivi, vijana wengi Wewe mwenyewe utakuwa unafuatilia sana ndugu yangu mpendwa. Maisha sasa hivi watu wengi wanahitaji kuonekana kwamba wako tofauti na wengine. Hivi sasa mimi nikiwa na binti mrembo, sawa, urembo wake lazima niuendeleze. Lazima nimfanye aende saluni kutengeneza, ni lazima yes, aonekane katika mavazi,
Apendeze.
She has kept.
yes, kucha zikae. Asante sana.
Awe Mrs.
Yeah.
Awe Mrs. Romantic.
Yes, aonekane kwamba ni Mrs. Romantic. Yes.
Kwenye vitabu vya Mungu pia vinasema pesa ni jawabu la mambo yote.
Sasa
Sawa.
Nashukuru sana.
ndugu mtangazaji, una
Yeah.
Hata vitabu vya Mungu vimezungumza, sijui maana.
vimezungumza
Yeah, pesa ni jawabu la mambo yote.
la mambo yote
Actually mimi lazima nguo nilizovaa lazima pesa.
Kwa hiyo hata vitabu vya dini sasa vinazungumza kwamba pesa ni kila kitu.
Nywele lazima pesa. Vinazungumza. Yes. Pesa ni kila kitu.
Na hata ulipopendeza wewe, hiyo ni pesa.
Ni pesa inatumika, Prosper.
ni kwa sababu ya pesa, ndio matokeo, ndio
Kwa hiyo ndio maana halisi ya mahusiano.
Yeah. Yes, lazima unigharamie bwana.
Yaani,
weza kulazimisha sikio kuzidi kichwa siku zote, lakini ni vigumu kupata matokeo.
naomba urudie kwanza kauli yako. Hatuwezi
Tunaweza kulazimisha sikio kuzidi kichwa,
Sikio kuzidi kichwa.
Una maana gani?
tunaweza kulazimisha, lakini ni vigumu kupata matokeo ya sikio kuzidi kichwa, kwa sababu kichwa
Umeniacha njia panda.
Yeah.
ni kikubwa kuliko sikio.
Yes.
Sasa
Na sijawahi kupata kwa tangu maisha yangu yote kuona kwamba mtu ana sikio kubwa kuzidi kichwa chake. Hapana, hiyo kitu sijapata kuona, sijajua mwenzangu, hujawahi kuona.
hujawahi kuona hivi? Hapana, sijawahi fanikiwa.
That's why pia kuna huu msemo kwamba vidole vyetu huwa havilingani.
Okay, ndio.
Kumradhi. Nyinyi mnachukuliaje swala zima la watu ambao wana mentality ya kwamba ukimpatia pesa mwanamke ni unamuoa? Una mentality gani?
Haya sasa.
Kama ni mtu wangu mwana mahusiano mwenzangu, siwezi nikasema kwamba ninamuhonga, ila pale ninatengeneza ukaribu pamoja naye, ninamfanya mtu wangu wa karibu kumwepusha na vishawishi kwa watu wengine. Ina maana kwamba namtengenezea kujitambua kwamba mimi ni wa pekee kwake na ninamjali.
Of course mimi siwezi nikatem kama ni kuhonga kwangu mimi binafsi, kwa yule mtu ambaye nampenda.
Unampenda.
Ninapokuwa natoa huduma whether ya kifedha, Madam bwana, whether ni huduma ya kifedha au huduma ya aina yoyote ile, siwezi nikatem kwamba namhonga. Pale ni sawasawa na kumpa msaada pale kwamba amekwama.
Tena sio msaada huo, sio msaada tena huo, ni jukumu lako.
Majukumu sasa.
Ni jukumu.
Wanaume tuwajibike, wanawake tuwajibike, kila mtu
Okay, sawa mwana.
Nasema hivyo kwa sababu hata yeye huwa ananisaidia katika mazingira ambayo mimi nimekwama. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo mimi huwa natoa msaada na yeye pia anatoa nini? Anatoa msaada pale ambapo nimeshika.
Hata mimi huwa natoa msaada.
Nataka una
Kwa hiyo mimi siwezi nikatem kama ni kuhonga.
Mrs. Romantic, wanataka kuniambia kwamba unaungana na Prosper kusema kwamba katika mahusiano kuwezeshana na kupeana msaada.
Yeah. Hapana, sio kupeana msaada.
Ila ni nini?
Actually ni wajibu.
Yes.
Hata mimi mara nyingi huwa natoa.
Naomba tuweke neno wajibu, inampasa kila mtu kwa sababu ameingia tayari
Kwa hiyo ni wajibu.
Yes.
kwenye dimbwi.
Yeah.
Umezama, huna sababu ya kubaki, utakufa maji.
Umezama, umezama Mr.
Ni lazima uogelee, ujiokoe.
Romantic. Prosper, umezama.
Mpenzi mtazamaji, umezama katika mahusiano. Kwa hiyo huo ni wajibu wako.
Yeah.
Twende kwenye mahusiano na masuala ya kiuchumi. Sijui kama mnanipata
Okay,
Sawa.
vizuri.
sawa.
Nini kifanyike?
Okay.
Sawa, ngoja naomba kwanza utulize mpira Mrs.
Yeah, sawa, sawa Mr.
Romantic
Atulie
Romantic.
kidogo kidogo tu.
romantic hapa sasa.
Yeah. Uchumi ni namna ya uwezeshwaji, namna watu hawa wawili wanavyoweza kuwezeshana. Na uchumi haijalishi kwa kazi, haijalishi kwa biashara, lakini ni matokeo ya kuwa katika unafuu wa kipato. Na hivyo basi naweza nikasema kwamba haijalishi una hivyo vitu ambavyo vinakuingizia kipato, lakini huenda una kipato hata kwa kupewa na wazazi.
Sana moto mkali sana.
Unajua, mimi nimejifunza sana kwa mtu mmoja kutoka Italy, huyu anaitwa Khaby Lame, ni Muitaliano.
Okay.
Kipindi cha corona yeye alisomea sana masuala ya viwandani, lakini pia aliamua kuachana nayo kwa sababu aliamini maisha hayahitaji userious. Kwa hiyo mahusiano pia hayahitaji userious, ni sehemu ya burudani ambayo pia kila mtu anapaswa kuipata katika mahusiano. Kwa hivyo sasa, huyu aliaminisha ulimwengu kwa kuambia kwamba maisha hayahitaji userious.
Serious.
Userious ni matokeo mabaya ya kufanya wewe uharibikiwe, lakini pia ukawa katika miongoni mwa wale watu ambao wana msononeko wa mawazo ambao wamekosa ukaribu.
Na kuwa labda Na userious mkubwa sana kwenye mahusiano.
Yes, maisha hahitaji userious.
Okay.
Sasa aliamua kubadilisha mambo yake ya kutoka kwenye viwandani, baadaye akaingia kwenye masuala ya comedy na aliongoza kuwa na wafuasi wengi sana wapatao milioni 375 na mshahara wake ukapelekea kupata zaidi ya ule aliyokuwa anapata nini kwenye viwanda.
Okay, sawa sawa.
Sasa nataka kuzungumza kwamba ni ngumu kuachana na kusema kwamba starehe katika mahusiano ni vitu ambavyo huwezi ukaviacha. Katika mahusiano starehe zipo, japo inategemeana ni starehe za namna gani pia.
Lakini pia tuangalie uzito wa asilimia. Because ni vitu ambavyo havikwepeki, lakini tunaangalia asilimia kubwa sana ya vijana na asilimia kubwa sana katika mahusiano yamewekezwa kwenye masuala ya kiuchumi.
Ndio.
Tunataka kuwa transform, tunataka kuwahamisha, tunataka kuhama kutoka kwenye kuamini katika starehe. Hatuwezi tukaachana nayo kwa 100%. Sasa tutoke huku tuwekeze kwenye masuala ya kiuchumi. Kwanza ningependa tutambue ni kipi hasa kinafanya sisi vijana tunakuwa na mahusiano ambayo yamewekeza kwenye starehe.
Miaka mingi tunaweza kutolea mfano, sikuwepo, lakini ukiangalia miaka ile mtu wazee wetu mababu zetu walikuwa wanapendana, hatuwezi jua sababu ni nini, lakini mimi nishakudokeza nikapata kujua kwamba mali zilikuwa moja sababu ya mwanamke kutoka kwao na kumfuata mwanaume, licha ya kwamba amechaguliwa. Wazazi huenda walikuwa wanaangalia kwamba kwenye familia ile pale mwanetu atakwenda kufanya nini. Leo hii mimi siwezi nikaa namiliki ng'ombe ama mashamba, mwanamke wa Bontown nikamwambia kwamba hivi ni vya kwangu, atakubali kwamba aende kuchunga ng'ombe, aende kulima, kupanda mpunga?
Sio rahisi
Hapana, hiyo kitu asilimia kubwa ataangalia, watafocus kwenye fedha tulizo nazo kwamba kuna kiasi gani.
kwamba hata kama una mali za mashamba, una ng'ombe, sasa ili uweze kutengeneza mahusiano ambayo yako strong,
Siwezi ningeenda kwa Mrs. Romantic nikasema mimi nina ng'ombe 100 hapa.
inabidi ukauze sasa hizo ng'ombe
Yes.
Lakini kuna hawa watu sawa,
zenyewe ili uweze kupata.
Atafikiria kwanza hapo kwenda kuchunga ng'ombe, kuna kwenda kukamua maziwa, kuna kwenda kutembeza maziwa kwenye wapi na wapi.
Okay. Kulima, lakini kama una mashamba.
Mr. Romantic, kuna hawa watu ambao wanatoa pesa kutoka kwa wazazi wao, labda unakuta uwezo wa familia yao, tusemelee upande wa mwanaume sasa, labda tutolee mfano upande wa mwanaume, unakuta upande wa mwanaume wako vizuri, sawa, na unakuta labda yule mvulana anapewa pesa na nani, na mama yake.
Ndio.
Je, huyo tunaweza tukamweka okay, labda
Hebu sema wazazi. Tuondoe mama, tuondoe baba, sema wazazi.
Sasa mimi labda tu niwaweke wazi au tuwekane tu vizuri hapo.
sawa, wazazi wake
The main point here is mahusiano na masuala ya uchumi, si ndio?
ya uchumi, yes.
Manake hawa wachumba wana base vipi, wana mahusiano yao wameyaweka vipi kwenye suala la uchumi, uchumi wa kwao wa kuwaendesha wao kama wao. Of course anaweza kawa ni boyfriend au girlfriend, anapata fedha kutoka kwa mzazi, ile ni support ya kutengeneza uchumi wake na inaweza ikamsaidia yeye kuendesha mahusiano yake,
Lakini kuna hawa watu ambao ni tuseme brothers, sijui yani wanajiita wakina nani, lakini wao wanategemea sana kwamba hawataki kufanya kazi, hawataki kujishughulisha, kwamba wanapewa wakipewa na wazazi wao tayari basi watasapoti wapenzi
kwamba wao wanategemea wazazi.
Na wana uchumi mzuri na wapo kwenye mahusiano mazuri.
wao, na wana uchumi mzuri, wana drive, wana vitu hivyo.
Okay, sawa.
Na uchumi, yes.
Hayo yote nadhani yapo na of course vijana ndio ambao wanakumbana nayo. Tupate kujua sasa sababu kubwa ni ipi ya vijana kushindwa, asilimia kubwa ya vijana kushindwa kuwekeza katika mahusiano ya uchumi na wao kuwekeza katika mahusiano ya starehe. Sijui kama mnanielewa mpaka hapo. Sababu kubwa ni ipi ambayo inawafanya vijana wakafeli kuwekeza katika mahusiano ya uchumi?
Nikianza kwa kueleza hilo, moja sababu ambayo naiona ni kama tuna tafsiri tofauti mahusiano ya kimapenzi, na mbili ni kwamba ni kama kitu tulichorithishwa kwamba mimi kuwepo kwenye mahusiano lazima kuwepo na kitu fulani, na vinginevyo tunashindwa kuwa kusapotiana kiuchumi katika mahusiano. Ninachoangalia kwa sababu tu ya uwepo mdogo wa kuaminiana.
Yeah.
Tunashindwa kuaminiana sisi wana mahusiano wawili kwamba huyu hata nikimwezesha huenda ipo siku ataniliza kwa kile kitu.
Atakuja atanigeuka.
Yes, nimefungulia duka la makeup, nimefungulia saluni, nimefungulia biashara
Kwa hiyo
Alafu baadaye
yoyote, lakini mwisho wa siku tukija kuvurugana atakuwa mwepesi kunitema na hatimaye ataenda mtu mwingine ataenda kunufaika na fedha zangu, mali zangu na vitu zangu.
yeah, atakuwa kunufaika, yes.
hiyo ni heri sasa wao wanabase kwenye mahusiano ambayo yanaakisi masuala ya starehe na kuliko kubase Kwenye mahusiano ambayo yanahusu masuala ya
Yeah.
Na kama atajaribu kuwekeza kidogo ama kumfurahisha mwenzi wake kwa kumpa sapoti ya kiuchumi kwa kidogo sana, kwa kiasi kidogo ambacho anaamini kwamba hiki hakitamfikisha mahali fulani, ndivyo ilivyo.
uchumi, na akiamini kwamba kikimfikisha sehemu fulani inaweza ikamletea shida kidogo,
Lazima yes, atakwama tu, atarudi kwangu, atataka tena, nitampa tena kidogo, atakwama tena. Tukija kwa maana halisi, ndugu zangu, rafiki zangu hapa studio, tukitazamia kwa ukaribu sana, sitaki kusema kwamba wengi wapo hivyo wanashindwa kusapotiana kiuchumi, lakini tukiangalia namba kubwa ya yes, asilimia
asilimia kubwa.
Sio asilimia kubwa, hata mimi naogopa kusapoti mtu hivyo.
kubwa. Hata wewe tena, hata wewe tena.
Mrs. Romantic, na wewe unaogopa
Acha lazima niogope. Yeah, lazima niogope.
kinachokufanya sasa. Okay, sawa. Mrs. Romantic, kinachokufanya wewe uogope, kwa sababu tunachokizungumzia hapa ni kutoka kwenye mahusiano ya starehe tunaingia kwenye mahusiano ya uchumi.
Eh.
Tunatakiwa kuwa sisi kama vijana ili tuweze kusurvive. Lakini sasa Mrs. Romantic unatuambia kwamba wewe unaogopa.
Okay, Prosper.
Ni kipi hasa sisi tunataka kujua hapa?
Labda.
Ni nini hapo?
Okay, sawa. Sio kwamba anaogopa, lakini ninachojaribu kukiweka kwamba hautakiwi kuweka 100% kwa mtu ambaye uko naye. Kama una support basi support kwa kiasi cha kawaida, yaani usisupport hivyo hivyo. Tumeona wadada wengi wakilia, wakaka wengi wakilia, mtu amewekeza mavitu kibao, alafu mwisho wa siku wakaenda zao.
Na
Anamkimbia.
Yes.
ukija kuangalia, mimi ni mmoja ya wahanga, naweza kusema kwamba imewahi kunitokea. Siku zote Waswahili wanasema mtu aking'atwa na nyoka, akiguswa tu na yes, lazima atafanyaje?
Na nyoka na ujani atashtuka.
Atashtuka.
Kujihami, ndivyo. Lakini ukiangalia, nilishawahi kufanya hivyo mara mbili tatu, huo si kwa 100%, lakini kwa 60% mpaka 70%, na hatimaye kote huko kwa sehemu hizo tatu kwa nyakati tofauti niliambulia maumivu. Kwa hivyo sasa hivi ukija kuniambia
Pole sana mister.
Vijana wenyewe wanasema ulitoka kapa bwana.
asante, nilitoka kapa, maumivu yalikuwa juu yangu.
Lakini mpaka umekuwa Mr. Romantic inamaanisha kwamba usha experience vitu vingi sana.
Nime experience ya mimi ku experience unaweza kusema, lakini ngoja nikatae hilo neno ku experience, niseme kwamba sija experience mapenzi hayana uzoefu.
Kwa sababu bado haujafika.
Yes, bado ni kijana, sijafikia hatua ya kukata tamaa kusema nime experience.
Yeah. Lakini hadi hao wazee wenyewe huwa wanalia, hao ambao wapo kwenye ndoa.
Hata wazee walio kwenye ndoa wanalia kwa maana
Yeah?
Kule si kuna kuvumiliana, kule kuna kuvumiliana.
sasa kule kuna hati kabisa ambayo kuna cheti ambacho kinafanya kwamba waamini kwamba huyu hawezi kunisaliti kunigeuka kwa baadaye.
Sisi tunataka huku kwenye chimbuko huku tutengeneze mazingira ambayo ni mazuri.
Cheti sikipo.
Yeah.
Sasa kwa nini wanalia wakati unajua huyu ni wangu, tumeapishiana, tumeandikishana kwa kanisa?
Sisi tunataka huku kwa vijana, sawa, tuanze kutengeneza huku mahusiano mazuri, mahusiano ambayo yatakuwa strong.
Kwa hivyo sasa mimi kwa hatima ambayo pia nimepitia huko, lakini naondoa neno ku experience kama ulivyoniambia, niseme kwamba kwa jinsi ambavyo imekuwa imeniletea hali ya kuangalia sasa hivi ni mtu wa namna gani ambaye ninamhitaji, ni mtu wa namna gani ambaye niko naye, ni kipi ambacho napaswa kukifanya kwa wakati huu kabla ya kuingia kwenye ndoa, kwenye kipindi hiki tu cha mahusiano. Si kumchunguza, ila wajibu wangu ni upi kwa wakati huu.
Labda kwa kuongezea, kabla mjaingia kwenye swala deep kabisa la uchumi, la kusapotiana kiuchumi, lazima kwanza muaminiane. Sawa, muaminiane, mshibane, yani mshibane ile kwanza, yani mshibane kweli kweli.
Uaminifu hapo unatakiwa.
Alafu ndo mwanze sasa process za kuanza kusapotiana kiuchumi. Nafikiri ni jambo zuri.
Sawa sawa. Mimi hapo
Unapozungumza kuaminiana, tukija kuangalia tendo tu la kuanza kumfuata na kumweleza mtu hisia zako, kitendo cha kumkubalia tayari umekwisha muamini, na wewe kitendo cha kwenda kuomba nafasi tayari umemwamini, na ndio maana umeenda kupeleka nini maombi, si ndivyo? Wewe kunikubalia mimi kuingia kwenye mahusiano, kuanzisha safari hiyo, ni kwamba tayari umeniamini. Kwa hivyo sasa, uaminifu gani ambao unazungumza? Labda nikupe swali tu, Mrs. Romantic, uaminifu upi?
Uaminifu ambao ninaozungumzia ni ule wa kujipa muda kwanza. Yaani ujipe muda wa kumwangalia mwenza wako au wa kujiangalia wewe mwenyewe. Lazima wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kujitafakari kwamba je, mimi na uwezo wa kuendana na huyu mtu?
swala la uaminifu hapo nadhani ni jambo la muhimu sana katika mahusiano.
Yeah.
Huwezi ukaendesha mahusiano kama hakuna uaminifu.
Hakuna uaminifu. Yes.
Mtaendesha ili mradi tu na wala hamwezi mkafikia malengo yenu.
Ili mradi. Yeah.
Na ili muweze kufikia malengo yenu kiuchumi, lazima muhimili wa uaminifu uwepo, si ndio maana yake?
Yes.
Sasa uaminifu ina maana kwamba unakuja baada ya kumkabidhi kile kitu ama kabla ya kumkabidhi kile kitu ambacho unaamini kwamba atakitumia.
Okay. Mimi nahisi ni Baada, lakini pia hata kabla.
Kabla.
Lazima umwamini mtu baada, umwamini mtu kabla,
Lazima umwamini mtu kabla.
Sasa
Yes.
si ndio? Na baada
ukimwamini mwanzo, si ndio matokeo ya kile kitu unachokitarajia ndani? Mwanzo wa kuomba nafasi ya safari ya mahusiano ndicho kilichopo kile ambacho nakitarajia, ama unaenda kwa mtu ambaye hujamwamini bado.
Tunachozungumzia, okay, tunazungumzia kitu hiki. Mfano, sawa. Mfano nataka ni muamini, ni kuamini Mr. Romantic.
Yes.
Nataka nikuamini. Nitakupima vipi? Naweza nikakupatia labda kiasi cha pesa. Sawa. Labda nikataka tu kukupima utafanyia nini, yani utainvest vipi kutokana na hiyo pesa ambayo nimekupatia. Lazima nikupatie kwanza, alafu nikuache nione imani yako kwanza iko wapi.
uone imani yake iko wapi, na wewe ndipo utakapojenga uaminifu.
Nami ndivyo nitakavyojenga uaminifu.
Anyway, haya yote mimi nahisi haya yote yako sawa na haya yote ni sahihi. Swala la uaminifu ni muhimu sana kulizingatia. Sasa tutoke huku ambako tumeweza kujua uchumi wa aina gani ambao unatakiwa kulinki katika masuala ya mahusiano. Ni ule uchumi tu wa utafutaji, ili mradi tu kujiwezesha kifedha, kujiwezesha kimaradhi, si ndio maana yake?
Yeah. Yaani asiwe hata na kipato kikubwa sana. Yeah.
Tujue sasa ni sababu ni solution zipi au ni njia zipi sasa ambazo zinastahili kutumika au ambazo zinatakiwa kufanyika ili mradi tu hii asilimia ya vijana ambao wamewekeza katika mahusiano ya starehe watoke huko sasa wawekeze katika mahusiano ya uchumi. Ni kipi hasa kinatakiwa kufanyika?
Mimi kwa mawazo yangu, kila haya mahusiano ya baina ya hawa watu wawili lazima kuwe na misingi. Sawa, eh?
Yes, okay.
Yeah, lazima kuwe na misingi ya hayo mahusiano yenu, mnataka yaweje?
Lazima mjue future yenu sasa.
Yes, lazima muwe na future ya hayo mahusiano yenu.
Kwa hiyo swala zima unalozungumzia hapo ni kujitambua kwanza.
Kama yes, yani lazima mjitambue, yani lazima mjitambue. Hatuwezi tu kwenda kwenda tu ili mradi tu mahusiano, hapana. Lazima mahusiano yawe na future. Labda miaka baada ya miezi 6 nataka tuwe tumefanya nini, labda baada ya mwaka mmoja nataka nini na nini kiwe kimetimia kwenye mahusiano yetu. That's all.
Mr. Romantic, nini hasa kifanyike?
Kwanza kabisa ninachokipa kipaumbele ili kuleta mabadiliko, lazima kuwepo kwa hofu ya Mungu baina ya watu wote wawili,
Sawa sawa, na hilo ni jambo la msingi sana.
ambayo itawafanya kutambua sawa, tupo kwenye mahusiano lakini hatujahalalishwa kufanya lolote mpaka pale wakati utakapofika. Lakini pili ni kusubiri wakati ambao tunaamini kwamba ni wakati sahihi wa kuingia kwenye ndoa, na ndipo mtu aingie kwenye mahusiano. Kama unakuta mtu yupo kwenye mahusiano na umri wake wa kuingia kwenye ndoa bado haujatimilika, umeona eh? Lakini yupo kwenye mahusiano, huyu mtu kwa namna yote kuna kitu ambacho anatafuta na si vinginevyo. Kwa ili kuondoka hapo, ni lazima tuzingatie vigezo viwili: kusubiri wakati na kuwa na hofu ya Mungu baina ya watu wote wawili.
Hayo ni mambo ya msingi ambayo yanastahili kufanyika au ambayo yanastahili kutilia mkazo. Ikiwa hayo mambo ambayo mnayazungumza yakafanyiwa kazi na vijana kwa asilimia zote au kwa asilimia kubwa au kwa asilimia fulani, mnawaona wapi vijana kwenye sekta ya uchumi ndani ya mahusiano yao? Mnawaona wapi vijana au mnatuona wapi vijana?
Ukiangalia vijana ambao wamestick sana kwenye mahusiano yao kiuchumi, hata afya yao tu kiujumla, yani wana nuru. Labda niseme hivyo.
Wana nuru kiafya kwamba wako vizuri.
Yes, yani wako vizuri.
Okay.
Yani unaweza saa hii labda mpenzi wako anakupigia simu amekwama somewhere, na anaweza akakupigia simu, bwana, nimekwama somewhere, na naomba unisaidie kiasi fulani. Kwako sio shida kutoa, kwa sababu mahusiano yenu yalikuwa na msingi mzuri. Lakini saa hii mtu anaweza akapiga simu, naomba unisaidie kiasi fulani, anasema siwezi kusaidia, siko vizuri, lakini ana uwezo wa kumsaidia.
Siko vizuri au subiri baadaye.
Yes.
Okay, sawa sawa. Mr. Romantic, unawaona wapi sasa hawa vijana ambao wataamua kuwekeza kwenye mahusiano ya uchumi?
Amenigusa sana Mrs. Romantic, lakini kwa upande wangu ninaona vijana mamilionea wanaokuja, na hii ni kulingana na vile ambavyo niliwahi kusikia Rais hayati John Pombe Magufuli kwa awamu ile ya tano katika serikali yake alitamani sana kuona vijana wengi kuingia kwenye ulimwengu wa mabilionea, na hizi ndoto zinawezekana pia, na kwamba ninaona vijana wengi binafsi katika nafasi ya mabilionea, Na hivyo basi kuna nafasi nyingi ambazo vijana ninaona kwenye nafasi nzuri za kiuchumi, si mabilionea tu, hata kwenye mamilionea ni nafasi nzuri ambayo pia mtu unaweza kufanya maisha yako kwa ajili yako, kwa maana unaweza kuafford maisha yako ya kila siku kwenye upande wa chakula, kwenye upande wa malazi, lakini pia hata kwenye upande wa mavazi na vitu kama hivyo.
Okay. Vile vile ukiwa vizuri kiuchumi, hii nayo inaweza ika facilitate mahusiano yako kwenye masuala ya starehe nayo yakawa mazuri, si ndio? Maana
Kwenye masuala ya starehe kuwa mazuri.
kwamba ukiwa vizuri of course ili uweze kuwa na mahusiano ambayo yana starehe ndani yake, starehe ambazo ni nzuri, pia inapaswa uwe vizuri kiuchumi, si ndio maana yake?
Starehe inategemea, unaweza ukawa vizuri kwenye starehe lakini uchumi sio vizuri, eh? Uchumi una nafasi nyingine kabisa katika starehe, kwa sababu kuna starehe nyingine hazihitaji kabisa uchumi wa fedha.
Okay, okay, sawa sawa.
Kama upi Mr.
Kupiga story na wewe, tunazungumza tunacheka, ni starehe mojawapo pia ambao watu wengi wanakosa kwenye mataifa
Roman?
Hakuna hapo kwenye hiyo sasa, kwenye hiyo sekta hapo hakuna haja ya masuala ya
mengine.
Hakuna haja ya mambo ya uchumi hapo.
uchumi, ambapo ni tunapiga tu story.
Ni story, yes.
Sorry.
Hapo ni mdomo wako tu, mtaji ambao Mungu amekupa wewe.
Bwana, mimi ni kushukuru mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, na huu ndio mwisho wa majadiliano ya mada yetu kutoka kwenye kipindi cha Romantic Chamber. Wananiita Prosper Peregrine, nilikuwa na Mrs. Romantic pamoja na Mr.
Yes.
Romantic hapa hapa UMG Digital. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa jina la UMG_digital, lakini pia usisahau kufollow katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na TikTok. UMG.
Kasi na ubora.
Kasi na ubora.
Hey.